Mtume akasema, al-abdul mu'minu yastarihu min nasabi dunya wa adhaha ila rahmatillah, hakika mja mwaminifu aliyemcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yake, pindi ambapo anapofariki anastarehe, anapumzika, min nasabi dunya wa adhaha, kutokana na shida za ulimwengu na maudhi yake. Huyu ni mwaminifu, anapumzika baada ya yeye kukata roho, amefariki, anaelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, huyu anapumzika. Mtume anaendelea akisema katika maneno yake, wal abdul fajiru yastarihu minhu al-ibad wal bilad, na pia vile vile mja ambaye ni muovu, ambaye hakumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yake, basi waja wanapumzika kutokana na shari zake baada ya yeye kufa. Ulikuwa unadhulumu, ulikuwa unaiba, ulikuwa unavunja heshima za watu, unawazulia watu uongo kwa kuvunja heshima zao, unawazulia watu uongo kwa kuwatoa kwenye nafasi zao. Wewe unadhulumu mali za watu, wewe unafanya ufisadi katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kifo chako waja wa Allah wanapumzika kutokana na shari zako. Wewe ilikuwa kazi zako ni kubundia bundia wake za watu, wewe ilikuwa kazi zako ni kuharibu mabinti za watu. Unapofariki waja wa Allah wanapumzika kutokana na shari zako. Mtume anakuja kuonyesha hali ya mwanadamu pindi ambapo anaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, imma mustarihun au mustarahun minhu, imma awe ni mwenye kupumzika, huyu ni mja mwema, ima awe yule ambaye waja wamepumzika kutokana na shari zake, na huyu ni yule ambaye ni muovu, ambaye aliyafanya maovu, alifanya ufisadi katika ardhi yake. Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, enyi ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kukumbuka siku ambayo tutakayorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal muslima, hakika muislamu, qad udi'a amamahu al-ikhtiyar, hakika muislamu amewekewa mbele yake khiari ya kuchagua, ima wende upande huyu au wende upande huu. Hakika haki unaiona na batili unaiona, kizuri unakiona na kibaya unakiona. Kwa hiyo wewe umewekewa khiari, utachagua sehemu utakayoelekea, utachagua sehemu ambayo utakayoelekea. Hali zote unazifahamu, utachagua hali ambayo utakwenda kukutana nayo na Allah subhanahu wa ta'ala. Falyakhtar li nafsihi ma ahabba, hakika mja wa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuchagua kwa ajili ya nafsi yake kile ambacho atakachokipenda. Waliyamal wayajtahid hatta yakuna mustarihan fil akhirah, na aweze kufanya matendo mazuri na ajitahidi ili aweze kuwa miongoni mwa wale ambao watakaopumzika katika maisha ya akhira. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakaopumzika katika maisha ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno yake matukufu, Rabbul Izzati wal Jalal, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iokopeni siku ambayo mtakayorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ambacho ilichokichuma sawa sawa na matendo ambayo ilifanya. Wa hum la yudhlamun, na hakika waja siku hiyo, siku ambayo watakayorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawatodhulumiwa. Ulifanya kheri utalipwa kheri, ulifanya shari utalipwa shari.